Ndugu zanguni, we are back. I hope usoni unaonekana vizuri. Yeah, sasa wazee, huu kama unavyojua mwezi wa 9 ukifika, mwezi wa 4 tumefanya Festival Rev and Wave ambao kulikuwa kuna mashindano ya magari ya drag race 4x4. We had a great time. Watu wengi sana wali show up despite ya sehemu ambayo tulikuwa tumechagua kuwa ni mbali, but it's paradise actually. Ukifika hii sehemu ni nzuri kichizi. Sasa mwezi wa 9 tena Rev and Wave Festival ina happen for the second time, na pia kutakuwa kuna mashindano ya magari kama kawaida, drag race, drifting pamoja na 4x4 kuanzia tarehe 26 Septemba mpaka tarehe 28. Sasa tumeshafika kwa ground, tumekuja kuweka some stuff zikae sawa, maandalizi yakae vizuri. And what you're looking at hapa nyuma, hii ni crew yote ya waratibu wa event ya Rev and Wave Festival. Tumekutana mapema kabisa kwa ajili ya kuweka mambo sawa before the event. Sasa this is something ambao sisi personal huwa tunapenda sana kufanya. Kama mnafuatilia Off-Route, tunaonaga huwa tunafanya camping, tunasafiri tunafanya camping. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana Watanzania wengi sana ukimwambia habari ya camping, yaani wanaogopa. Sijui, lakini tuli notice kwenye last festival watu wakiambia bwana kuna matent na nini, wanakuwa wanaogopa. Matent tena sijui mahema, watu wanaona mieyusho. Lakini it's actually a really fun experience ukafanya na watu ambao ni wa karibu, watu wako wa karibu au marafiki zako au tu a very fun crew ya kuwa nayo. Sasa leo nitajaribu tu kuwaonyesha what exactly camping looks like, au at least itakavyoonekana siku ya festival. Sawa? Ukianza na hapa nyuma hapa. Forgive my kabundu. Kaptula yangu inaonekana? Okay, bora ionekane. Usingeona nimevaa kaptula. Hile anasema eti nimevalisha mikono viatu. That's some bullshit. Okay, hapa tuna Nissan Patrol. Hii ni Y61. Ina TD42 engine. Again, sasa the thing about camping kwamba kama unapenda hii life ya camping, kuna magari ambayo ukiwa nayo inakuwa ni rahisi zaidi kufanya hivi vitu, ambao obvious inakuwa ni 4x4 kama Nissan Patrol, Land Cruiser, gari yote ambayo ipo juu, Pajero sijui, umeona hivyo. Lakini pia hata kama mtu let's say una gari kama Subaru Forester, RAV4 yenye 4 wheels sijui, Outlander hizi, you can modify them kwa ajili ya kufanya off-roading au kufanya camping nazo kama hivi. Hii gari unaona hapo ina rooftop. Hii ni gari ya Bwana Matias. Tukija huku unaona setup yake ilivyokaa. Hii kuiseti ni swala la kama sekunde chache sana unaiset. Fungua tent lako hapo juu, nalaza mzigo unakuwa umekaa ndani hapo. Ukija ndani hapa umeona ni ya zamani, lakini unaona kabisa bado ina maisha. Again, sasa moja ya magari ambayo sasa hivi unaweza ukayapata kwa bei nzuri sana, au niseme ukilikuta mahali linauzwa nunua, ni haya magari haya. Really really comfortable. Yaani kwa kufanya off-roading superb. Alafu hata maspare yake sio bei ghali sana, alafu bado spare zake zipo quite affordable. Nikupe mfano mzuri, jana Matias akataka kuja usiku, tulikuwa tumewaka actually, hakuona kisiki pale mbele, akakipanda. Angalia kilichokuja kuharibu. Kiangalia huko, umeona tulikuwa tumepindisha hii baa hii hapa. Kwa hiyo ikabidi ikatengenezwe, ikafunguliwe, ende wakainyoshe vizuri na kuja kurudishia. Yeah, maisha yanaendelea. Anyway, so this is the Nissan Patrol ambayo unaweza ukapandisha ngazi zake kwenda kwenye rooftop tent yake. Haina shida. Umeona? Unakuwa unapanda unaingia zako ndani. Sasa si unajua mageto ya wanaume, unaweza ukaingia humu ndani ukakutana na vitu ambavyo kidogo sasa ni sensitive. Anyway, lakini bottom line is this is all about camping life ninavyokuwa. Una kiti chako na so hapa kuna jiko. Nilikuwa naambia kuna jiko ambalo kama watu mnakuwa mmekuja kwenye camping, hamtaki kununua chakula cha hotelini, mnakuja na chakula chenu wenyewe, you can cook for yourself. Kuna jiko lipo hapa. Umeona? Pap, watu wa nyama choma, masinki yale kule. Unakuwa umemaliza. Bro, sisi hatufanyi content za nyumba, sisi tunafanya content za magari. Huku tunawaonyesha tu. Sawa. Ukitoka hapa unakuja kukutana na Na setup nyingine ambayo ni kwa ajili ya jiko sasa. Hii ni trailer ambayo ngoja unachoka huko. Nika hawezi kufa. Hii ni trailer ambayo na yenyewe pia ina rooftop tent kwa mtu analala hapa ndani, lakini pia kuna jiko liko pale, kwa hiyo unaendelea kupika fresh. Kuna friji hii hapa. Umeona eh? Kifungua hapo unakutana vitu vyetu viko ndani. Umeme upo wa kutosha huu hapa. Ndani kuna generator huko. Maisha ndo kama haya, maisha ndo haya haya. Ukigeuka nyuma yetu hapa kuna Land Cruiser ya Bwana Jerry 100 series. Kwa hiyo tushafanyaga review ya gari, kwa kama watu hawajaangalia review yake itabidi waende kwenye app ya Cassandra sasa hivi wakacheki review yake kwenye app ya Cassandra ambayo tulifanya tulivyokuwa Magoroto. But then again, haya ndo maisha ya camping. Sawa. Ukija huku sasa kama kawaida hapa sasa tuna hii ni Land Cruiser ambayo hii sasa ilikuwa ni 79, lakini wakafanya conversion kuifanya kuwa Wabas ambacho ni kipisi. Jana kama nakumbuka tuliambiwa kwamba zinaweza zikawa extended kuanzia sentimita 40 mpaka sentimita 60. Ile pale ni sentimita 60, hii chassis yake imekuwa extended by sentimita 40. Njoo angalia ndani. Ambayo yenyewe unaona ina awning yake hapo kwa ajili ya kivuli. You can pretty much do your stuff vizuri kabisa. No problemo. Mlango ulivyokuwa mkubwa. Umeona? Mlango ni mkubwa sana. Sasa hii huku nyuma inabeba watu wanne, kwa kuna siti za watu wawili ambao ukiingia hapa, haya, umeona una kazi zako vizuri kabisa. Quite comfortable. Hapa juu umeona unafungua hii sionekani. Yeah. Lakini it's good. Tuko na Mama Hosi hapo.
Yo, what's good?
Kama Hosi sasa nakwambia what's good, what's good.
Kama kawa kama dawa. What's good? What's good, people?
Anyway, sawa. Sasa hii na yenyewe ni setup moja hapo ya gari ambayo ni kwa ajili ya camping. This is quite nice. Hizi ni gari za mbugani, kwa hiyo hizi ni essential sana kwa ajili ya vivuli, kwa sababu kule unakuwa na wageni, itabidi usimame mahali let's say porini uwape shades. Kwa unakuwa unatoa awning yako hapo una set, you are good. Kija huku sasa, hapa kuna matenti mengine ambayo sasa mtu anaweza kalala vizuri kabisa, perfect. Ukiangalia pale kuna gari ambayo tumekuja nayo ambayo hii actually ndio gari pekee ambayo kuprove kwamba hata wewe mwenyewe mwenye gari ambayo sio ya off-road unaweza ukaja pia ukafanya camping. So unaona sisi tumekuja na Benz na tumecamp, tumelala kwenye matenti yetu mazuri kabisa hapo. Perfect. Sawa. Inawezekana. Twende huku sasa. Kija hapa kutana na wazee wa kazi sasa. Kijiwe chenye kiko hapa. Kwenye camp yote lazima kuwe kuna kijiwe. Kijiwe ndio hiki hapa sasa. Yeah, yani fitna, majungu, mipango yote nasukiwa hapa. Kama kawaida gari na awning yake safi kabisa kwa ajili ya kivuli. Tunaendelea kufanya nini? Kupata mbili tatu.
Ruto tena hii nyimbo inasemaje?
Sasa kuna kitu moja ambacho nataka ni point out, sawa?
Risasi ya mgo.
Hii vitu wazee ni it's a lifestyle thing, eh? Ni lifestyle. Sasa like any other lifestyle inakuja na gharama zake, inakuja na changamoto zake hivyo, lakini at the end of the day if you decide to pick kwamba mimi ni lifestyle ambayo naipenda, you find the right club au the right people ku hang out nao, kujifunza vitu kuhusu lifestyle, then you just unaanza kuishi. Sasa one of the thing ambayo tunajaribu ku achieve ni kwamba kwenye Rev and Wave Festival this time tuwape watu a very unique experience ya camping, ili at least mtu akitoka siku ya festival abaki na hicho kitu kwamba kumbe camping can be fun. Kwa siku ya event hii sehemu yote tutafunga matent kote huku, kutakuwa kuna majiko ya nyama choma na DJ ambao atakuwa anagonga mziki hapa kama unavyosikia mziki huku.
Tutakuwa na DJ ambaye anapiga muziki full time kwa ajili ya watu ambao wanataka privacy, lakini pia kuweza kuexperience hiyo kind of life. Watapoa hapa. Kule kwenye garden kule mbele pia kuna matenti mengine yatafungwa, lakini that's a story for another day. Ila bottom line ni kwamba hapa patakuwa ndo base. Kwa mtu kama unataka tent hakikisha mapema sasa hivi unaweza kubook. Kwa sababu tent ni shilingi 40,000, tent na kitanda chake, godoro nini kila kitu 40,000. Camping fee shilingi 15,000, kwa shilingi 55,000, which is quite decent. Vyoo ni visafi kichizi viko pale. I think unaweza kaenda kuonyesha baadaye vyoo waone. Quite clean. Sasa yeah.
Kuja test.
Tuendelee kuna nini? Tunatakiwa tuende tukaangalie barabara, tukakague barabara. Lakini pia tutakapoenda kuangalia barabara tuta test chuma mpya. Umeona sasa hivi kuna jana tulikuwa na hii gari hapa ambayo ni Wabas ndefu ambayo na yenyewe ni 1VD. Alafu leo kuna ile 1VD nyingine pia imekuja ambayo na yenyewe iko chini ya Gladys Adventure. Kwa hiyo it's gonna be fun. Gladys wako serious sana, wanachukulia serious sana swala la safari. Gladys sijui mna nini, lakini ila swala la safari mnalichukulia serious sana. Ndio nini kuwa na 1VD kote? Yaani hamna hata 1HZ.
Sababu mkurugenzi
Wanacheza iko moja kwenda kununua nyanya sokoni.
Eh?
Iko moja.
Iko moja.
Imefungwa kwenye fekoni.
Jana
Watu wa NHZ wakisikia hiyo wanaruka na wewe tena.
Watu kwanza wana mind, wanaiaminia watu wa NHZ, wanaiaminia NHZ.
Hao si watumishi wa umma, wa madeva serikali.
Lakini ukweli utabaki pale pale.
Eh.
Bana V8 ni V8.
No matter what.
No matter what.
No matter what.
No matter what. Eh.
Yaani ilikuwa mita ngapi?
Hao ndo wamefika.
Mita 400. Huku tunafanya 400 na 800.
Ah. Wamekimbia. Uko mbele wanavuka feri. Hawajasimama.
Ndio vichaka ni vile vizito.
Oh, Ansho.
Eh?
Hii mark hapa ndo starting line up.
Yule mwambie na gari hapa.
Hapo ndo starting line shehe. Kwa hiyo tunaenda mita 800.
Kwanza.
Tunaangalia mita tunaenda mita 400 tunaweka mark, afu mita 800 tunaweka mark tena.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi tunapiga mita 400 na mita 800. Oh, si kashaingia tayari. Kwa mimi naamsha gari.
Eh? Mara moja, mara moja. Anashuka na nisikia Nataka nitafute.
Wewe si utapiga? Oyo. Ngoja tukashuhudie. Nini shida mzee?
Tunafanya video. Yaani post anaona kama tunaenda sana. Dakika 0.
Unakumbuka siku ile ilikuwa ni Ali.
Eh.
Ah, alikuwa Amos.
Eh.
Leo wewe.
Eh.
Amekukuta huku na Amos, unakumbuka siku ile alishindwa kuendelea kwa Stoboy.
Eh. Ah, no, sitapiki bwana, namsikiliza yule pale.
Hata kuifunga
Wale kuna jamaa wamepita hapa.
Eh.
Wale na hiyo Pajero.
Na Pajero.
Eh.
Ah, ni wageni kumbe.
Ni wageni.
Ah, okay.
Nilikuwa nasubiria pekee nasubiria sasa ndo amefika hapa, nataka niwacheke dakika 0.
Ah, poa.
Na achukua hapo nakuja nayo kwa sababu nataka nionyeshe pale chini.
Poa, siku
Ukapause tafuta 800, ikifika 400 unaweza ukapause.
tukapause, tunapause 400 afu tunapause 800.
Pia.
Sawa.
Huyu ndio Msheba huyu hapa.
Oh, uzuri ili basi huku huwa mnasimama.
Maria Magdalena ndio sponsor mwenyewe mdogo wangu.
Nasimama.
Naambia uzuri ili dude huku.
Haya.
Unaweza ukasimama.
Ngoja post tu nikuharibie.
Ah,
Ali atakagi shida. Usikia, angalia angalia alivyoguna kinafiki eti.
nataka niwe hapa, nataka niwe. Niko on and off, on and off.
Haina shida, haina shida.
Everybody come here, nataka bro aje apite.
Kituristi zaidi, kituristi.
Hey!
Hey! Chill, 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 no lion. Nigga chill, no lion.
Changes. Eh? Anaenda kuchukua watu mara moja.
Lion, lion, no lion.
Kaka zangu hapo mimi siji na nini.
Feeling yenyewe ni orgasm.
Jambo. Niwekee kitu nzuri.
Yaani ni goosebumps. Yaani bro, feeling tu ya kuwa kwenye hii.
Nani mzuri?
Picha nzuri.
Ah.
Hapo wadau mnakaa vizuri mbona?
Queen of Sheba.
Ukute kasimba kamesimama hapo juu hapo. Kamekaa.
Nani?
Mm.
Hapa
Kanapandaga juu.
Mimi chui ya kipanga hapa.
unaweza kujishikilia pembeni?
Na mkonyi hatujaonana mkonyi.
Eh? Ah, pole. Daka pembeni basi.
Acha umekalia kiti pale. Manzi nakula chips pembeni.
Mambo mengi.
Mambo ni mengi. Huyu anaacha bokta, bukta, anaacha vyote pangani.
Oa, ingia.
Yaani kuna shambulizi hilo sasa ndugu yangu nifuate nini? Na Yesu pia ndio ilikuwa swaga zake hizo. Kuwatishia washikaji afu washikaji wamfuate.
Angalia mwendo msenge.
Usha reset. Eh, asha reset pale.
Bora mpaka 400.
Haki ya Mungu.
400. Rita, Rita.
Mani water. Kakatino.
Familia mzee wa pweza.
Mbona kama mita 100 zilikuwa zinaishi?
400 haijafika tu.
Ah, nikwambie kitu.
400.
Ni hapa. Tumepitiza kama mita kama kadhaa hivi.
400 hapo.
Maana nilikuwa na jamaa namwangalia jamaa anavyo overtake.
Hapa kurudi sasa, rudi nyuma.
Eh, najua. Lakini ni maeneo haya hapa.
Sasa kama hii halfway.
Ni nyuma zaidi. Ndio nilikuwa naanzia.
Alama ni pale chief.
Umeona?
Lazima
Alama ni pale.
Kwa sababu unakumbuka ule mti wa diversion ule?
watoe upande wa kushoto.
Alama ni pale. Yaani ufikie finishing point ilikuwa mbele ya hivi vichaka. Nikawa jamaa watu wanachungulia loko kwa hivi hapa nabaki gap hivi.
Sasa turekodi.
Lakini pia unakumbuka ile sehemu ya finishing line kulikuwa kuna ile diversion ya mti imeshuka hivi.
Uko live.
Ni mbele sana.
Nasikika huko chimba.
Bado chief, sio huku. Yaani bado hatujafika huku.
Twende mbele.
Gonga 800.
Twende hapo Walter. Nini cho?
Somewhere baada ya vichaka.
Hapa mita 700.
Somewhere baada ya vichaka ndio ilikuwa final.
Naogopa kama unaona Simba eti nini?
Yaani mimi nishataka kuruka hapo.
Hmm? Au tunahamisha kijiwe.
Ai baba, tunataka
Sasa hapa mita kutokea pale kwenye starting line mpaka hapa ni mita 800.
Kwa upande huo.
Umeona?
Yaani
Ambao kwa sababu sasa hivi tunataka tufanye mita 400 na mita 800. Oh, cheki huyo nyoka.
Yuko wapi? Mwache aje. Ah, washamuua.
muua.
Nyoka washamuua.
Wewe tuangalie yani.
Black Mamba.
Huyo atakuwa kagongwa na gari hao. Ah, brown ndio baba.
Kama anaotajua huyo.
Brown snake.
Msija kana tutega bro.
Ah, ashakufa.
No. Anyway, so mita 800 ni hapa.
800 iko hivi.
Eh?
Mama yangu na Black Mamba, wewe ni hatari kutoka
Huu ni Black Mamba?
Wewe ni tanua mdomo. Umeona rangi yake kwa kama mati.
Eh.
Amekufa huyo sasa hivi. Wewe ni tanua mdomo.
Ah, kweli wewe amekufa.
Umeona hii? Anakuwaga na hii ndefu hii.
Nini?
Hapa. Kama kanuni.
Kafa.
Kama VIP kafa. Ah. Senge. Ni mwenyewe.
Eneo ilikuwa watu kusimama.
Hem, tanua mdomo.
Kashaanza sio
Tanua mdomo kidogo.
afu ananuka.
Akanyagwa na gari huyo.
Changamoto ni kwamba
Ananuka huyu.
Siku mbili tatu.
Matias, you are one weird fuck.
Umeona sasa be?
Ah.
Tunaongeza dawa.
Ah.
anaona mwanzo.
Chaji.
Moto nini chief?
Eh.
Hii pori hapo we can't avoid.
Eh.
Wewe leo.
Kwa hiyo itakuja kuna gap alafu kuna hiyo space na hiyo. Sasa ni bora kupeleka mbele kuliko nyuma, kwa sababu pale tulipoanzia the idea kwamba tutaanzia mbele kwa sababu more cars zipata additional parking space on the road.
Namtaja kama yuko live.
Kwa hiyo bora twende, let's say from here tuone how further can we go up.
Sawa.
Hii tuepuke na hilo chaka pale. Naona kama huku machaka sio kali, ingawa hapa kuna kamsitu katikati. On.
Basi kama ndivyo, ngoja tu reset hapa kilomita. Reset hapa, tuanze na hapa 0.
Twende 800 nyingine.
Tuangalie 800 zingine nenda mbele zinaenda mpaka wapi.
Kwa nini usianzie Abel? Kwa nini usianzie tunakosema?
Eh.
Ishie pale. Alafu tupime kwa kwenda hivi.
Ah, race iende huko. Asa.
Ah, yani kupima ili usiende kuanza
Hiyo
Ah.
kule.
800.
Eh.
Nataka tuanzie hapa reset, itafute hiyo 800 nyingine. Yaani issue ni nini? Changamoto ambayo tunaipata hapa sisi na VIP ambao wanakaa kushoto.
Ah.
Sasa issue je, eneo wanalokaa ukiweka yale mamsonge yale watakuwa kwenye level au kwenye deep?
Eh.
Ah.
Umeona?
Umeelewa?
Umeona?
Anatakiwa kae sehemu ambayo ni flat kidogo.
Kidogo level. Alafu ndo akikaa kama vile half moon, akiangalia hivi kulia, akifanya hivi anaona mwanzo mwisho.
Anaona vyote, ana tilt yani anaona vizuri yani.
Yes, that's the idea ya kuwa kwenye VIP centerpiece.
Hii sehemu hapa inaonekana iko flat mpaka kule mbele kule.
Umeona?
Lakini tunaweza tukaguarantee an exclusive view ya mita 400. Mita 800 however, it's gonna be tricky unless kwenye mita 800 kule karibia na finishing ya mita 800 tuweke tena matenti mengine. Tuwe kwa watu kukaa.
Kwa sababu kule nako juu tulikuwa tumeweka ile diversion ya jamaa wa gari, tumewapa mita kama 600 ilipokuwa inaishia, tukawapa ile magari yanayotoka Pangani wanapita kwenye mashamba vile.
Sio mbaya.
Sababu huku tayari tumeshasogea sana. Compare na tupo tumeishia mara ya mwisho. Anyway, ngoja tuangalie mita 800 zingine zote tuone panakaje.
From here.
From here.
Twende hivi.
Okay, alama yetu nyoka
Alafu ikishindikana basi we have to find a way kuweka na hiki kipande cha huku. Kwa sababu hivi hizi bush hizi tukianza mapema zinakatwa zote mimi vichaka vichaka yote nafyeka.
Clearance tunaweza kufanya.
Clear eh?
Eh, huku pembeni huku ukawa cleared.
Sawa. Sasa tupige hiyo 800 kwanza hapa tuone.
Tupige 800 tuone ikishindikana huku turudi tu stick na hapa.
Akatumia lile jani pale.
Ah, yeah.
Yaani au tuna kichaka hiki.
Jani hilo au hiki hapa ili chaka huu mti hatuwezi kukumbuka huu.
Nakumbuka huko na wenzetu wa pili, mwarobaini huko nyuma,
Kata tawi moja tuliweke.
Eh?
mwarobaini wa
Tukate tawi moja tuliweke baba. Urumue nyoka mwingine. Angalia una maziwa.
Wewe unamtisha tu.
Unaanza kusema chambo. Eh, sasa mimi sio mzito.
Ah?
Mkonyi si mzito. Mkonyi anavukalia siti na
No, yani lakini overall driving position ya gari kama iko juu au double cabin na zile troopers na zina
Yule fala ndo anamuulia nyoka yule.
single cabin na double cabin tofauti. Ndio maana unaona gari ya Mkonyi.
eh
Gari ya Mkonyi kuna gari ambayo iko flat. Alafu nyingine
Anapo type hivi ndio maana
imeshuka chini.
hii, lakini unaona unakuwa uko clearance yako inakuwa iko juu.
Juu wewe.
anamuua yule nyoka kubabake nyoka
Hii imekaa vizuri. Si yani sitting position nzuri. Umeona hapa? Yaani haijakaa kuchosha chosha kisafari ndefu.
nyoka mwenyewe anasema mimi nitayakanyaga. Tunarudi kula pweza ndugu.
Unaona mambo ya Australia hizi, au sio?
Tunapiga prawns.
Ndio nimeweka mwenyewe hizi.
Umeweka mwenyewe?
Hizi.
Eh.
Nimenunua mwenyewe nika.
Sio poa.
Ah, nice.
Jamani, naombeni kabisa hii gari na msambaa mmoja.
Poa, naombeni soda basi. Coca.
Ile nyimbo
Koka hakuna.
Nyumba.
Koka ililetwa. Koka nimetumia hii hapa, hii hapa.
Coca.
Koka ya nyoka.
Bondoni mnazi, bondoni mnazi. China. China ipo boda.
Sasa hali.
Eh? Bro, mimi yani katika kitu ambacho nimeua sana duniani nyoka. I've killed many many snakes.
huko walikuwa ndo wanamalizia huko. Nafikiri kama 600 ya nani.
Na nimekula pia nyoka Magoroto.
Oh.
Nimekula nyoka watatu
Huko uongo.
Oh.
wakubwa na jeli mrefu.
Huko walikuwa ndo wanamalizia ile 600 ile ya
Eh.
Na chatu.
braking zone.
Yeah. Huko hakufai.
Chatu tumekula sana.
Tafuta namna pale pale.
Atakachofanya tutarudi hapa alikuwa flat hapo.
Yaani samaki kubabaka, lakini tulikwenda
Tuanzie hapo kwenda 800 kwenda vile.
Kwenda kule, si ndio?
kumkaangia sasa. Ile mbali nikasema ulafi huu.
Igeuze tu sana.
Kuna siku tumesikia kuna chatu huko kunaitwa Magula.
Huko ana brake anapojisikia.
Huko Magula inabidi wewe hujagonga, yani night before, kwa sababu kwenda Magula unashuka kwa reverse.
Maana unaona hata nguzo za umeme zishaingia barabarani tayari.
Tukaanzie tutafute 800 sasa kuanzia huko.
Breki miti ya manani, miti ya makuti, ya mawese, ya nani, ya pilipili manga. Unashuka kwenye kilima unakimbia, utakaposimama unashika mti chapa.
Tuangalie jinsi gani pia ya kuacha enough parking space, gari atakuwa kupaki juu.
Unasimama. Ukiachia mti. Basi tumeenda huko tumemla huyo nyoka tumemaliza. Babu kurudi njaa. Oya, kurudi njaa tukasikia kuna mali sijui nguruwe kaingia kwenye shimo la choo lilochimbwa. Nikamwambia mwanangu Jeli, huyo hafai. Haya. Ama DJ Msema mwanangu nimeenda kuleta ile nyama.
Rudi urudi sasa.
Rudi nyuma kidogo. Rudi tena.
Namba 3.
Kuna yale manani pale unaweza ukachukua
Au huo mti.
Eh, ule pale mti.
alama.
That tree.
Poa.
Ndio ukiangalia our tires zimekaa sawa na nani kule cameraman. Our tires ziko align na huo mti pale.
Au tusogee mbele kidogo.
Angalia mti ule. Tire. Taa ziko align na ule mti pale. Sawa.
Kwa tunaanzia hapa, si ndio?
100 utafuta 800.
Poa. Tuko good, twende.
Sio.
Yule. Kwa kama kuna hii sehemu hizi itabidi tupate vijana wale ambao tulifanya nao mara mwisho.
Wanaona akikua ujue
Fyeke, yani fyeka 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 kote ili mapema.
Sasa hizi hamna mvua, wafyeke mapema
Eh.
akikua ujue haja
Oh, amejishikia wazee?
tuko imara.
mambo ya last
Wavuvi wote wa Tanga na Pangani wana navigate na milima ya Magoroto na ile lango la mlima la mto Pangani ili kufika yani exactly.
Moja. Hii hapa hesabu zinakataa, si umegundua? Sababu umeona hii sehemu hii ndio tulipofanyia mara mwisho hapa. Sasa kama 800 inaanzia inaishia hapa, that means ndio hiyo ndio starting line. Kwa hiyo sisi cha kufanya, kwa sababu hapo tunajua hapa mpaka kule mbele ni mita 400, si ndio?
ndio
Turudi nyuma mita 400. Alafu ndo tuifunge, yani tuanzie papo.
tuifunge.
Kule tulikuwa tumesema mwanzoni kule tusifike.
Sawa, kwenye ule mti kule cha mwanzoni hapa.
Kwa ili kichaka cha kudili nacho kiwe ni hiki kichaka kikubwa hapa katikati. Ndio kifyekwe chote kule mwisho tuanze, kwa sababu hapo tunaona tayari pale tulishafika mara mwisho pamekuwa clear.
Tulishafika, pamekaa clear. Na VIP ilikuwa hivi.
Ehe, umeelewa?
Kwa kama hapa tafute 400 nyingine hivi.
Turudi 400 nyuma hivi. Kwa sababu si unajua ni 400 zile.
Yes.
Kwa turudi 400 hapa nyuma pap. Ngoja tugeuze hivi. Ah, jana eh? Yeah. Eh. Wakakusafisha vizuri. Tunapata sehemu ya kufanya watu kwenye sehemu ya kukaa kule, alafu tukaleta kile kinini kile kilichofanya kazi kwenye nani siku ile kile kijiko kile kikachonga tu barabara huku huku pembeni, hata sio lazima ichonge barabara, yani ile proper itengeneze tu sehemu ambapo gari zinaweza kupita, kikachonga we mpaka kule, ili diversion watu wasio, yani unajua kitu kwa tukosi mara mwisho ni kwamba barabara hii gari ziende, tunasubiri zirudie na hii njia tena, kwa kuna delay kule ya race, au uwaambie madereva wabaki huku
Hebu
Upande ule sio mzuri wa kuchonga.
kule. Sasa kule usimuona kulivyo deep yake, alafu unavyozidi kwenda kule
Wakati ule walikuwa wana ujenzi, walikuwa wamechimba kwenye culvert.
na mbaya zaidi kule, hii unaona tunapozidi kwenda kule kunazidi kuwa deep kule.
Mbona upande wa pili kuna barabara hiyo?
Hii the easiest way na miti kuchonga hiyo unaosema.
Ndio
Kule kulikuwa rahisi kwa sababu ile ni
That's the best way.
Kuna barabara
barabara ya zamani.
Ni barabara kabisa ile. Sehemu ya wao kuingia inatengenezwa sehemu moja tu itajazwa hata ili waingie bila kugusa gusa ama kutoka.
Ndio kwa tuangalie.
Mbona ile ni proper road kabisa. Wanajaza tu sehemu.
Kulikuwa kuna culvert fulani maana ikawa
Hiyo huko wakiingia ili kuja kuokoa gharama ya nani? Kuja kuna nani? Kuja
Kule ukisema waingie pale sio shida, ila
Issue mimi na kule mwishoni sasa ndio tunasema kama ni hivyo tukubali kule mwishoni itabidi tuweke kifusi kingi kichizi na mawe.
Kanafu.
Kwa sababu ile kule si unajua kunazidi kuwa deep eh. Kwa hiyo itabidi kijazwe, yani lori imwage kifusi cha kutosha kupanyanyua we, yani na kupanyanyua pasio kupanyanyua kwa ghafla. Hiyo ni taratibu, mtu anapanda nayo anakuja anaingia lami anapaki.
Chongaji gari. Hauchoki?
Kwa sababu ikiwa hivi tena ghafla hivi gari zita
Eh?
Kuhusu wala hapa yule jamaa huyo kile kinacho kuchonga.
eh,
Mbona kama huyu ulipojaa?
Hiyo nani unapakia inajiba inachoma.
Ndio. Wala hata nani leo.
alafu hata au kama kuna vifusi vifusi viko vingi, kuna kingine mpaka nimekuona iko pale.
Tala cha kufanya sisi
Sehemu kabisa. Umeona kama hapa palipojaa? Hiyo tena inakusanywa inarudishwa.
Hata kwa pembeni kuna tunaota kama
tunampa kazi ya kutuchongea tu njia watu magari kurudia hivi, ila sasa wale ambao wanaotoka Pangani tunaacha kule kule kama mwanzoni,
Kule na diversion yao ile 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 ile.
wanazungusha shamba wanatembea kijijini kule
Yaani hii sisi inakuwa ni strict kwa ajili ya magari ya race.
yes, kurudi.
Ili kufanya nini? Watu waende faster, races ziende faster.
Yes, I agree with you.
Si ndio?
Labda tuangalie tu wakati tunarudi upande wa left, hali kule ikoje?
Hii wanashughulika nayo
Chini kule, si ndio? Ngoja tukaangalia.
Basi
Huko sigari inapita unaweza kuizamisha.
hiyo mikoko
Hapa ile nani ikishachonga ile inashuka tu yenyewe.
Ndio nao mpaka. Ah, nasema hii.
na gari kumbe kwa ajili tutembee nayo
Unaizamisha hapa. Unatembea nao mpaka kule.
manake
Ah, huku pembeni, si ndio?
Eh.
Ah, sasa changamoto inakuja wapi? Zile mita 400 za kurudi hivi mita 800 tunazipakia wapi zinapoishia?
Hapo tumeshakubana hapa ndio tuna nani inaishia.
Sababu hapa ndio tunaishia hapa, mita 800 zinaishia hapa.
Labda turudi tuchukue saa 800 nzima.
Turudi
Ya kwenda alafu ndo turudi na hii rafu.
Sawa, hapo
tunaenda tukashuka nayo.
yaani unaona sehemu wameng'oa wameweka
tumecheza.
Hapo ndo itakuwa maji.
Wewe nitakuletea nyoka.
yaani wamechimbia.
Block ndefu. Kwa TD42 inaweza ukapanda mlima na 1HD, sio 1HDT.
Ena 1HD.
Lakini 1HZ haiwezi fuata TD42 kokote. Mimi nimetoka Musoma na hii TD imekula gasket.
Kama pita kwenye fence.
Ah, sasa hivi wanakuja kwenye fence hapo tunakutana nao. Mimi nilikuwa nataka tureki hii barabara huku.
Inakujaza kidogo vifusi.
Ya kuongeza hii. Sababu kama kipindi kile mvua ilivyokuwa imenyesha huku kulikuwa kuna matope hatari. Hivi visehemu hivi.
Hivi technique. Aliyekuwa anakaa hapa ndo ana remote ya jua.
Ana?
Ana remote ya jua.
Ah.
He can on and off.
On and off.
Huyu anapenda naye speed huyu 11 wave.